Ya, shukrani sana.
Sawa. By the way, unafanya kitu kizuri, tumeona umekuja na single movies, kitu kizuri sana. Nataka nikurudishe baki kidogo kwanza kwenye Snake Boy season 2. Nafikiri kubahatika kuizungumzia kabisa kwa sisi wanahabari. Hongera, imefanya vizuri sana. Ni season ambayo kwa kweli imekupa mafanikio ya namna gani?
Imenipa mafanikio makubwa sana. Yaani naweza kusema ukiachana na Big Boss nafuata Snake Boy kwenye series ambazo zimenipa mafanikio.
Kuna namna yote imebadilisha maisha mpaka kumiliki Range?
Inahusika kwa namna moja au nyingine kwa sababu kila kazi unayoifanya huwezi kufanya kazi ambayo haina faida. Kwa hiyo zina faida.
So, nataka nijue katika ufanyaji wako kazi zote za YouTube ni series ipi ama movie ipi ama chochote ambacho umekifanya kimekuingizia hela zaidi, kwa sema hii hapa pia RM yake ilisoma kubwa sana?
Nitakuwa mnafiki kama sitahitaji ya Snake Boy. Ingawaje Big Boss ilifanya vizuri kwa wakati wake, ila hii imevunja rekodi. Hata ukija ukiangalia season 1 ya Snake Boy, video zote zina milioni kwenda mbele. Ukiangalia huko unaweza kuona Snake Boy tu peke yake ukijumlisha unapata views kama milioni 60 hivi sijui huko.
Views milioni 60.
Zile episode zote season 1 na 2.
Oh, okay. Sasa ni wengi.
Wengi sana.
Kwa dola hapo za YouTube nafikiri utakuwa mfuko umenona.
Hamna kawaida.
Noma sana. Namna ambavyo imeisha season 2 inaonekana kama kuna season 3 kwa sababu ulienda mjini kule kuleta maendeleo. Alafu mwambo ulimwachia Imaa akasema ukirudi ndio utajua kwamba ulikuwa haufahamu.
Tano yule.
E, tano.
Yeah.
Kuna kitu gani tutegemee season 3 pia maybe inaweza kaja?
Season 3 inakuja lakini ni baada ya miaka 2. Ndio inakuja season 3 ya Snake Boy.
Ai, mbona mbali tena.
Yaani mtakuwa mmeimiss kidogo.
Okay. Sawa. Namna ambavyo story ilikuwa ni nzuri sana. Nataka nifahamu katika uandaji ile season 2 kuna any challenge kubwa ambazo ulikuwa unapitia, kwa sababu kuna time watu walikuwa wanalalamika mbona kama ina delay kutoka nini, any challenge ambazo ulikuwa unazipitia kwa wakati ule?
Kuna kipindi ilifika kipindi cha mwisho material yalifutika kabisa kwanza. Niliwahi kuposti clip nikilalamika. Material yalifutika, tukabidi turudi location tena kuanza kushuti tena. Na changamoto ni nyingi sana. Watu wanaelewa mambo ya production, ma producer wanaelewa. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi kiukweli.
Sawa. Nataka nifahamu umekuwa na experience sasa hivi. Kuna watu wengine wanaweza kaona namna ambavyo zile namba zinazogonga na namna ambavyo unapata mafanikio. Uandaaji wa series naamini kwa kuweka tu kwa kempu, vyakula nini na kinachoingia ni unachokitumia pengine huwa ni kikubwa zaidi, yani ukija kutoa zile cost na kupa faida. Kuna namna yote uendeshaji wa series zinakuwa ni za moto kweli kweli kwenye matumizi nini budget.
Matumizi sina nili sana, si makubwa sana kiukweli, ni ya kawaida, yani ni vitu za kawaida. Mimi tu umejipanga unataka ufanye producer, kwa hiyo utaona tu ni kawaida. Ukiwa hujajipanga, yani umewekea kwamba utalisha watu kambi kilo 3 unakutana na kilo 10, utaona maandalizi yanaumiza, lakini ukijipanga ni ya kawaida.
Okay. Sawa. Swali ambalo linakuja ni Big Boss. Ulitupa information kwamba inakuja, ni ya moto ambayo inakuja, na nilibahatika kufanyaga interview na mshikaji wako mmoja akasema maybe tutavuka mpaka nchi ya Tanzania, tutategemea mambo makubwa sana. Unaona matarajio ya Big Boss kwa mashabiki zako ni kwa namna gani wanaisubiri sana?
Watu wanaisubiri Big Boss kwa matarajio makubwa sana na itakuja kwa ukubwa sana, ni waahidi, na haitaishia Bongo.
Acha bwana.
Yani haitaishia Bongo. So yani siwezi kuzungumzia Ulaya au wapi, lakini haitaishia Bongo.
Ulaya tunaenda.
So tusubiri tuone, alafu tutajua yani Clam alikuwa ametulia muda wote anataka kutuletea kitu cha namna gani.
Ina maana ishaanza kushutiwa sasa hivi.
Relax, tulia, yani tulia.
Hata kwa uchache, kwa sababu mashabiki comment zimekuwa sio comment, ina maana uzioni za Big Boss.
Wakati Big Boss inaendelea kuandaliwa, watu wanapata project nyingine ili mradi wasije kupitia usumbufu wa mbona umekaa muda mrefu hujaposti, unajua eh.
Okay. Sawa. So kwa kuwapa mashabiki zako faida mafans wako ni kwamba matarajio pia inaweza kama tukaona baadhi ya maakta kutoka maybe Nigeria wapi, yani tuone utofauti wa uigizaji, kwa sababu umekuwa ni role model icon kwenye watumiaji wa YouTube sasa hivi kwenye masuala ya uigizaji. Nafikiri unajua ukubwa ambao unao, tutegemee kuona collaboration.
Unaweza kusema kwenye Bongo Movie sasa hivi kwa sababu YouTube ndio Bongo Movie sasa hivi. Huo ni ukweli ambao usiopingika.
Umekuwa role model, lakini unajua iko kitu.
Naelewa.
Okay.
Na naelewa watu wengi wamekuwa maproducer wa YouTube, kazi zimeanza baada ya Clam, kwa hiyo unajua.
Okay. Na pressure iko vipi? Maana pia kuna jambo ambalo unapokuwa unalifanya lazima kuwa kuna watu ambao pengine wanajaribu kukukaribia, kukupa competition yote. Huwezi ukataa competition eh?
YouTube haina mwenyewe, hilo kwanza watu wanatakiwa watambue. YouTube mtu yoyote anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mtu tu akija na kazi nzuri anafanya vizuri. Ukija na kazi mbaya utafanya vibaya, ukija na kazi nzuri utafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimejipanga tu vizuri. Kwa hiyo nikaona hata kama nikaona mtu mbona anafanya hivi, kazi yake ni nzuri, watu wanapenda kitu kizuri, inabidi sasa na mimi ni ndo akili ninachachuka sasa. Naona okay, ngoja nibadilishe hichi nifanye hivi. Lakini ningekuwa vile mwenyewe mwenyewe tu kidogo ingenizebweza.
Kuna kipindi ulikuwa unajiona uko mwenyewe peke yako.
Nilikuwa najiona peke yangu yani. Sasa hivi kidogo watu ni wengi sana yani. Kila mtu ni producer. Ukiingia YouTube unakutana na series kibao.
Na huwa unaziangalia?
Kitu naangalia kuna series huwa nazifuatilia kiukweli.
Unaweza ukapa shout out wana nini? Kama nani unakuwa unamwangalia?
Series ninayoiangalia this time ni Mission Impossible. Kwa hiyo ile huwa naiangalia.
Ya Shadow.
Naangalia Chado, naangalia na mwanafunzi mchawi ile ananilia kipara, which student. Naangalia nyingi kiukweli naziangalia.
Kuna ile namna watu wao unapaga maua kama brother ambao umetangulia. Inawezekana ukawa ni mdogo kiumri, lakini kwenye tasnia ambayo umetangulia wewe ni mkubwa zaidi. Huwa unawapa maua yao, kuwapigia simu na kuwarekebisha baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanazingua.
Sina hiyo nanili kiukweli kwa watu wote, lakini baadhi ya watu ambao tunafahamiana, nina namba zao za simu, huwa tunaongea, nadhani kama Baba Joan hivyo, wakina Steve, lakini ambao sina huwa hatuwasiliani.
Sawa, kuna namna yote huwa nasikia, naamini kwenye unachokifanya maneno lazima yawepo. Kuna zile chini za kapeti bana, brother sasa katangulia, lakini sasa hivi nagonga numbers kuliko yeye. Nafikiri unaweza kuwa unazisikia. Hizo maybe huwa unazipata, na kama huwa unazipata, mapokeo yako ni vipi pale ambapo unaona kwamba watu wanakukaribia, by the way wanafanya vitu vikubwa hawajakufikia bado, ila kuna namna wanajaribu kujitahidi pia?
Sio kukaribia, hata wakifika YouTube haitabiriki, nilikwambia hapo mwanzo, kwa sababu hata unaona Diamond kuna muda kwenye nafasi zile za chat ya YouTube anatoka mtu wa nne huko, wanaongoza wakina Rayvanny, wakina Harmonize, lakini still anaongoza main ni yeye, nani mwezi huu mwezi ujao hivyo. Kwa hiyo YouTube haitabiriki, yani inaeleweka hivyo.
Hii pressure ya watu inakupa motisha na kufanya kazi zaidi hapo.
Yeah, yani ndo kitu ambacho kwanza nilikuwa natarajia na kitu ambacho nilikuwa napenda. Unaona Nigeria watu wapo wengi sana wanafanya hizi nanili. Kwa hiyo kuna kila mtu anafanya kwa nanili yake, kwa utashi wake. Kwa hiyo ukiona unafanya kazi afu haiendi, alafu kazi fulani inaenda kidogo, kichwa unaona nifanye nanili. Yeah.
Wewe unapenda kinachoendelea, si ndio?
Sana napenda sana, nafuatilia na napenda.
Okay, sawa. Mimi ningetegemea maybe ungekuwa ni person maybe unakuwa ile kuna kumind nini, kwa sababu sio kila mtu anapenda kukaribiwa. Naona kwako imekuwa tofauti kidogo.
Hapana, hapana, kwa sababu hata unikaribie huwezi fikiria ninavyofikiria mimi, huwezi jua ninavyowaza mimi. Kwa mfano na vitu ambavyo nafikiria au project ambazo nataka kuja kuzileta sasa hivi, hakuna YouTuber ambaye ataweza kuzileta kutokana na budget zake. Kwa hiyo yani hata wakaribie itakuwa ni
Sababu tunazoea kwenye budget kwamba mkwanja utazungumza.
yes, kwa hiyo ni sio niongeeje hivyo. Kwa hiyo na fly yani kuona watu wanakuja, kuna kuwa na competition, watu wanajaa zaidi, kwa sababu mtu alikuwa anaingia YouTube anasubiria kazi ya Clam na Kicheche. Sasa hivi ataingia YouTube anataka amuone wakina Wrong House, awaone wakina Mbwela, waone wakina Tanu, waone wakina Birivu, wakina Kakoso, wakina sijui Kipala, wengi wengi, wakina Saramashi King.